Amekupa hofu ndani ya mwili wako, ndani ya roho yako. Kama amesema usipotoa hiyo, Roho wa Mungu ameniambia kwenu kuna mtu anaenda kukufa ghafla. Toa hiyo 5K ili uokoe jamii yenu, mtu asije akaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utaenda mbio na kukopa madeni ili ufikishe hiyo 5K. Imani ametoa imani yako kwa Mungu. Unapotiwa hofu, unatarajia miujiza ya haraka, unakimbia, unang'ang'ana 5K, 3K, 10K and above. Nikasema alafu ukija kwangu kwa Pastor Eddie amekaa anakunywa chai, yaani chai maziwa tupu, alafu wewe umetoka kwako umefanya nini? Yaani mnataka miujiza ya haraka haraka na miujiza ya uongo. Yule mtumishi wa Mungu anafaidika, wewe unakuwa masikini. Kuna kitu nimeongea? Kuna kitu nimeongea? Anapokuambia kwamba wewe uko na majini kwa kiuno, unasema na ni kweli ndio kiuno wanga inaniuma. Unasikia? Sasa angalia hiyo imani. Anasema usipoitolea hii sadaka hiyo jini itakuua. Sema itaniua, niwache watoto wangu, niwache ugali, niwache sima, niwache wazazi wangu. Hapana. So unapata wewe unajisacrifice, unaingia kwa madeni. Sasa huyo mtumishi akikupeleka kwa madeni uende ukope, hebu niambie, hayo madeni nani atakulipia? Alafu anakuambia kama uko na madeni Mungu atakulipia. Mungu atakulipia na huna. Mungu atakulipia na ufanyi kazi. Mungu atakulipia na huyo mtumishi wa Mungu anafaa kuombea upate kazi ili ufanye kazi upate pesa ukilipa hayo madeni. Lakini naye ahakikishe wewe ile ombi lako ama hitaji lako limekamilika kwa Yesu Kristo. Hakikishe umekaa vizuri. Kama ulikuwa wa kulia lia, ulikuwa ni mtu wa machozi, hakikishe huyo mtumishi wa Mungu machozi kwako imekoma. Yeye anakula mzuri, wewe uko pale unalia. Hata unapata maji mtu anaenda kukopa. Lakini kanisani alishurutisha, mtumishi wa Mungu alimshurutisha, nenda toa 2,000, toa 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shida zingine ambazo zinahitaji sacrifice. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna shida zingine ambazo zinahitaji sacrifice. Ukiingia katika Kumbukumbu la Torati, ukiingia katika Exodus, iko, lakini si kila kitu Roho wa Mungu amesema. Si kila kitu, hata utaingia kwa maandiko, kila kitu Roho wa Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nikwambie hivi. Mungu amenituma nikwambie hivi. Kuanzia leo inua imani yako, weka kwake. Inua imani yako, weka kwake, na chochote unapoomba upewe kwa urahisi, upewe baraka za milele, baraka za kuishi, wewe ukaweze kulealea kwa baraka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mama unaitwa nani? Unaitwa nani? Lea. Lea nani? Mzee wako yuko wapi? Na wewe uko wapi? Ako nyumbani bara. Bara. Hey. Uko na watoto wangapi? Wa? Hey. Walimpea sumu mwaka gani? 2015. Hey.
Na what is happening wewe na mzee wako? Kitu gani kili happen wewe na mzee wako?
Kulikuwa na mama mkwe alikuwa kama mgonjwa, alikuwa hajiwezi. So mzee akatoka nje, ikakuwa kibahati mbaya nalea huyo mama, akaniambia kifo ya huyu mtoto unajua. Nikamwambia siwezi jua kifo ya mtoto kwa vile mimi sikuwa kama mtoto yuko. Yule mama mkwe alikuwa kama siko anaenda matatizo, na kama yuko ni ubebe. So
Yaani wewe unabeba mama mkwe.
mama mkwe mamake bwana.
Ehe.
Bwana akaniambia ujue, pengine ni mama tu, ujue mama akikufa, mama ndiye alikuwa bibi ya bwana yako. Basi nilivumilia. Kaka mama akakufa, mtoto alikufa 2014. Mtoto alikufa 2015.
Mama yake nani sasa?
Mamake bwana.
Mama yake bwana. Ehe.
Mtoto akakufa hapo 2014.
Ehe.
Nikazika mamake bwana, nilikuwa na ng'ombe ya grade. Kakuja wakaripoti hapo, ikakufa.
Ehe.
Nilikuwa hapo na mashine
Mashini ya kusaka unga ma?
kusaga unga.
Mhm.
Vijana wakajipanga wakatuma petroli, wakatuma kijana mmoja, wakaniletea petroli. Hiyo siku nilikuwa kama nimewacha ng'ombe, nilikuwa kama nimewacha ng'ombe. Saa zile nilisagia wa shule, hiyo mafuta ikakuja. Hao vijana wametumana, wako kwa maduka wametumana. Ndio hapo mahali mimi nilikuwa duka, ile kibango ilikuwa tu kuomba.
Nani wenye walituma wale vijana?
Mimi nilituma kijana aende kuniletea mafuta yule ambaye ananisaidia.
Hiyo petroli ya diesel ya mashini.
Mafuta ya diesel.
Ehe.
Na huyo kijana wale wakaongea na yeye, wakapanga na yeye, hao majirani wakamwambia uende ulete petrol.
Ehe. Ehe. Badala ya diesel. Ehe.
Sasa vile walileta hiyo petrol, nilikuwa kama nasagia mahindi tunaita gorogoro.
Ya.
Gorogoro karibu 20. Nikasiaga, nikatuma mafuta kuja kwa container, nikaona mafuta iko lita 2. Nikasiaga, nikamaliza mahindi ya shule. Haya, mama mwingine tena akakuja na mahindi 2, nikasiaga karibu gorogoro 6. Mwingine akakuja na 3, nikasiaga. Sasa zile nilisiaga nikamaliza, mwingine akakuja nikamwambia hapana, mafuta imeshuka, siwezi endelea kunini mashine. Kwa vile nikiendelea itakataa. Basi sasa muda saa zile nawaambia hivyo na naambia huyo mama hivyo na naangalia nini mafuta.
Photoman, sauti inafika huko.
Basi huyo mama akaniambia hapana, Maragoli umekataa kunisiagia. Kwa vile mimi nilioleka kwa Wanyoro. Maragoli umekataa kunisiagia kwa nini?
Eh.
Nikamwambia hapana, ngoja niangalie vile hii mafuta iko. Na sikujua petroli inakaa vizuri. Diesel naijua ndio, lakini petroli hiyo mafuta ilikuwa kama inanishangaza. Hii nini hii? Hii petroli ni pink.
Mm. Mm.
Nikaenda kumwaga kwa nyasi, hapana. Nikaenda kumwaga, nikamwaga karatasi, hapana. Nikaenda kuchukua sasa kifuniko cha diesel, hiyo container ya diesel.
Yes. Eh.
Nikaanza kufanya hapa experiment. Nikapata ile mafuta sio ya kawaida. Sasa nikaenda kwa nyumba haraka. Nikaambia watoto hapana, wacha nirudishe hii mafuta mahali ambapo anaitwa Irobo. Nikapeleka mafuta. Kufika tu hapo, mwenye mafuta akaniambia, tulijua we Maragoli ulikuwa unasagia diesel. Tangu lini ukasagia petroli? Kwani hao watu wanataka tu wakumalize watu watu. Mtumishi, yaani nilishtuka na nikaambia Mungu yuko. Akafanya hivyo pia wa kuchoka. Niko kwa boma, nikasikia moto unawakia chini chini kabisa kwa fence yako. Umeanza kupanda, yani ukuje ushike ndizi, mandizi ndio ishike boma.
Mm.
Nikakimbia, nikasema na nani amewakisha huyu moto? Shemeji yangu ako huko kwake anachungulia, anaangalia. Na wale jirani, kijana ako kwa shamba, yani yeye anasema aoni moto. Basi nikatoka, mtoto akakimbia akaenda kuita huyu mwenye mafuta, akamwambia kuna mambo ambayo inafanyika wapi kule kwenu. Sasa hivi nilirudi kwetu, Ama wanafeti, wameua ndugu yetu, wamefeti kwa vile sisi ni wasichana. Kuchukua ikawa tu mama. Niko hapo na watoto tunaongea tu, yaani watoto unajua vile watoto wa kusema ai, kwa nini wasichana wanazaliwa? Sasa hapa sisi hatuna dhamana. Hatuna dhamana. Basi hiyo ya nini ikaisha hivyo. Sasa next hiyo moto nimetafuta vijana wamenisaidia na watoto wanamwaga maji. Next nikaenda sasa mtoni. Nikafuatwa mpaka mtoni. We mama, unafanya nini kwa ile boma? Tulifukuzwa kitambo, ulifukuzwa kitambo, unafanya nini? Leo ninakutandika, hiyo ni shemeji yangu yenyewe. Nakutandika. Nikabeba tu mtoto wangu nikaenda mtoni, nikamwambia kila ambao utafanya kesho, kwa vile mimi sina uwezo. Alafu mimi natoka kwa tribe ingine, mimi ni Maragoli, mimi ni Wanyoro. Sasa siwezi pigana na nyinyi.
Yes.
Kwetu ni mbali. Nikipigana na nyinyi sitaweza. Akarudi akikuja akasema, kwa hivyo kama wewe umekaa mwanaume na Bwana sasa amekukataa. Kutoka usiku. Nimefunga mbuzi. Sasa tena mbuzi ndio hiyo
Uso wenyewe nakufa tu.
ikakufa.
Ukaamua kutoka
Ai, wazazi wangu waliniambia hapana. Hata baba aliniambia hapana, nyumba hii hautawezekana. Kwa vile ilikuwa vigumu. Kutoka hapo kwa Maragoli nikasikia mzee wakanipigia simu mtoto wangu sasa ile nilikuwa watoto wakaniambia mama, nyumba imebomolewa.
nyumba.
Nyumba imebomolewa, mabati ambao umenunua sasa inawekwa pande nyingine. My dad akasema wacha nipande hapa mpande gari. Nikifika pale St. Tisa nitachukua gari ya kuniteremsha nini, pikipiki ya kuniteremsha Bunyore.
Ehe.
Baba kwenda akapata huyo mwanaume amebomoa.
Mapati.
Baba aliangalia akuongelesha babangu. Wale ambao walikuja kuongelesha babangu walikuwa ni in-laws, yani mama mdogo.
Yeah.
Aongelesha baba, baba mtoto amepotea hapo baba chai. Babangu akasema hata chai ele mimi sikunywi chai. Mimi narudi tu mwenyewe. Sasa hiyo ni hadharani. Basi ikawa babangu ikawa sasa siku yako vile unasema mzazi kule, Waluhya wanasema mpaka kama uko na gari mpaka uende kule ambako uko married ulete gala kule ambapo watu wako akienda mahali hautapata mke wako.
Mm. Yes. Mm. Yeah.
Kwenda kule ikawa tena maneno, lakini nishukuru Mungu alinipa akili na hekima, nikanunulia hiyo vyakula kwa njia, mimi nikasaga nikafanyia kwa department yao, nikakuja nikamaliza matanga ya my dad. Hakukanyaga hata hakuna mtu ambaye alifika kule kuja kwa matanga ya my dad. Mimi kama ni vita, lakini shida ni kubwa kwa hiyo boma, ila ambavyo siwezi sema, hata nanunuliwa wakora, huwezi kuomba.
Naona.
Mtu anakubali kwenda kukopa shilingi 70,000 ukuje ushike upelekwe ndani kwa ajili ya maombi peke yake.
Mm. Nasikia maneno wanawaambia.
Nilirudisha nikaambia Mungu hapana, niondoe. Ndio nilikuja Mombasa, nilikaa Mombasa for 7 years. Pata huyo mwanamke ameenda kwa hiyo boma, amebadilisha milango, amechukua wa mbele amesongeza pale, amechukua ile ingine amesongeza mbele kabisa.
Ehe. Mm.
Sasa ule ambaye aliniambia ni msichana wangu wa 98 ako Nairobi, akaniambia mama, sikuwa kama naenda kwa matanga, mimi nilipata tu hiyo matanga kwa vile natoka nyumbani. Fence wamebadilisha pale ambapo tulikuwa kama tunangojea sio hapo, wameweka kwengine. Hata ni mama mwingine ndiye alinisaidia akaniambia hapana, bakia tu hapa uingie kwa boma yetu. Fika kwa nyumba akasema, hey mama, sisi tumeandaliwa, hatuwezi kusema bibi, hata kama tuliona mambo yetu ilienda vibaya, ukiangalia nyumba yenyewe hauwezi sema.
Okay. Sasa mzee wako ako na mke mwingine
Ako na mke mwingine.
na huyo mke Akuna watoto wangapi sasa pale? Wakati ulitoka hapo ndio akaolewa pale.
Aliolewa before mama mkwe akufa nini?
Sasa yeye ndiye alikuwa mdogo wako.
Yeye alikuwa mdogo.
Oho, before mama mkwe akufe. Amen.
Hata mama alimtaka na akasema hata ili huyo mama akufe.
Heri nani akufe?
Sasa huyo mama akasema ili yule mama mkwe akufe kuliko angaike na kugonjeka. Hakuja kumwona, alimtaka sana.
Oh, sasa yule mama mwenye Bwana Yesu asifiwe. Na kwa mfano watoto wako waseme urudi kwa boma, watasemaje?
Hiyo boma ni vigumu mtume.
Haya, swali langu la mwisho. Musa akupigie simu akwambia rudi kwa boma ulee watoto wako.
Ni vigumu.
Ni vigumu. Na Mungu akisema
Acha Mungu aseme.
very good.